Maka bana, tuko kwa Nandy na leo bwana kuna surprise kubwa sana imetokea kwake. Of course vitu vingi sana vinaendelea kuhusiana na Nandy. Mimi naomba nianze kwa Koffi. Ile zawadi vipi mama? Ile perfume.
Poa. Miperfume ya kutosha Christian Dior.
Paris.
Katisha sana.
Hongera sana.
Asante.
Umefanya tukio kubwa sana Nandy. Tukupongeze kwa hilo.
Nashukuru.
Wewe ulikuwa unamuonaje Koffi? Yaani before ya kwenda ku approach kwa ajili ya kufanya mwimbo. Wewe ulikuwa unamchukuliaje wakati kukua kwako, makuzi yako, Koffi unavyomfahamu?
Kwanza mi sijawahi kuamini kama ningeweza kufanya naye kazi. Unajua tunazaliwa tu, mi nishacheza nyimbo zake sana kwenye maharusi. Shashindanishwa sana, tunashindanishiwa 500, ukishinda unapewa 500 kipindi hicho. Kwa hiyo yes, kwa hiyo sikuwahi kuwaza kama ningeweza kukaa naye hata karibu kuimba naye, hata kubadilishana naye mawazo, sijawahi kufikiria. Kwa mara ya kwanza management nilivyo approach like jamani Koffi Olomide alikuja kwa Tanzania mwaka jana kwenye mwezi wa 3 sio ngapi ule alifanya, yes. Nikasema kama itawezekana naomba niweze kufanya naye kazi. Management ilijitahidi, kumbe yeye alikuwa anajua nyimbo yangu Kivuruge, alikuwa anaipenda sana. Akaenda kwenye interview akaiongelea. Hapo ndo nilipopata hata nguvu ya kusema basi anaweza aka appreciate kufanya nami kazi. Then mimi nilikuwa niko Kenya, yeye alikuwa yuko Tanzania. Huwezi amini, mimi nilikuwa bado sijaingiza sauti. Yeye kwenye beat aliingiza tu sauti akaniwekea frame, mimi ndo nikaja nikaeka. Yes. Yes.
Kweli alikuwa na mapenzi makubwa na Nandy.
Yes.
Lakini ilikuwa ni mwaka jana. Ikawaje hii nyimbo ikawa ya kwanza zaidi ya kwako?
No, unajua kila mtu ana plan zake na mipango. Unajua mtu kama Koffi kufanya naye kazi ni lazima kuna expenses nyingi sana. Kwanza video, mtu aje umsafirishe aje peke yake ana team. Vitu vingi. Kaka Diamond imekuwa labda ni rahisi kwake kwa sababu imekuwa iko katika plan yake ya muda huo, umeelewa? Wamekaa na kama like lazima hadi sasa hivi tufanye tutoe, which is good, na wimbo umefanya mzuri. Na mimi nimeona okay, nimejikusanya, nimejichanga nini, then akaja na mimi nitatoa ya
Hivi unakulipia?
ku
Unamlipa?
mambo ya private hayo. Lakini ninachoshukuru hata yule kwa sababu hata ningefanya nini thamani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo nikitoa nyimbo na yeye kuna alama kubwa sana ambayo ataniwekea kwenye muziki wangu. Kwa hata kama ningemlipa sidhani kama inazidi thamani ambayo amenipatia.
Hivi tukianzia kwenye issue ya vyombo, nahisi iliraise vitu vingi hata kuliko ya nyimbo. Yaani tofauti ya Koffi kuja, story ilikuwa kubwa sana, ikawa kubwa kwenye issue ya vyombo. Uliona itakuja kutokea issue kama hiyo?
No, sikufikiria kama ingekuja kutokea hivyo. Unajua hiyo vyombo imepelekea watu kujua kwamba Koffi kaja. Kwa wale ambao wanajua kwamba kuna nyimbo lakini jamani, umeona kwa hiyo umeona, kwa hiyo pia hii imefanya watu kuona kwamba okay, kuna project inakaribia kufika kwa haraka, lakini sijawaza kama ingekuwa sijui mavyombo sijawaza vitu hivyo.
Kile chakula ulipika wewe lakini.
Some sikuwa na muda wa kupika vyote, ndio maana nikaeka watu wananini, kwa sababu nilikuwa najiandaa na nisichoke kwa ajili nafanya naye kazi, afu usiku tulikuwa tumealikwa tena mahali kwa nilikuwa yes
Okay, ilikuwa siku ndefu sana.
ndefu sana.
Ni kweli kama ilivyokuwa unazungumza labda vyombo hamna au uliamua kufanya makusudi?
Sio makusudi. Unajua katika maisha kuna vyombo vya nini vya wageni na kuna vyombo vya kawaida. Sasa watu ambao walikuwa wana ile ni rush kwamba iko njiani wanapanga nini nini, wamepanga tofauti tofauti, dada sio nani nani nani. Kwa hiyo kila mtu akawa anaweka kile anachoona kiko sawa. Ndio maana katika sikuwa na concentration hiyo, umenielewa? Baadaye kwenye video ninavyosema ndo naona sasa kwamba kumbe kuna majalo yale kuna nini, ndo naanza ku concentrate. Kisa kama sina vyombo vizuri ninavyo, lakini pia nimeamua kuipokea kwa sababu huwezi bishana kwamba ni ninavyo hivi hapa naanza kupiga picha no, na vimenisaidia, nimepewa vyombo vya muda, maana vyombo vangu nimenunua mwaka 2018.
Okay. Wewe wakati unatafuta kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Wakati unatafuta kwa mara ya kwanza unatoa vyombo ulipokeaje?
Kawaida, nichukulia kawaida tu. Nimeona kwamba kwa sababu Daniel Van nilisikiliza kwamba okay, ya ipaswa kuwa hivi, ipaswa hivi, ipaswa hivi, ngamba ni kweli.
Labda ninge put attention sana ingekuwa hivyo, au hata kama ningekuwa sina kwa hapa ningetafuta, sishindwi kununua vyombo, nafanya vitu vikubwa zaidi ya vyombo, umeona, lakini ile concentration sikuwa nayo.
Wanawake waliongea sana mitandaoni, wanakutetea sana. Wewe hilo ulipokeaje wewe kama wanawake wenzio? Wanawake walikutetea sana mitandaoni, zile posti ni nini, wadada wengi wa maarufu wakawa wanakutetea, yuko busy na kazi. Wewe ulipokeaje hiyo?
Nilifurahi wote ambao wamekosoa nimefurahi, walionitetea pia nimefurahi. Unajua hakuna, kila kitu kina faida yake na hasara yake. Hasara nimechomba, faida nina vyombo.
Hongera sana.
Asa kwa sababu today we don't have buffet table, we can make it our way.
Ah, jikoni si ina counter jikoni.
Mnaweza kuchukua before afu baadaye kushatengenezwa.
Tuweke jikoni.
Mnaweza pia kuongea chochote na
Tudisplay chakula jikoni. Au tukoje?
Ah, usiende.
Naomba ile mic.
No, nataka kupanga ni dakika 5.
Hakujapangiliwa vizuri. Ah, sio kuchungulia, mimi si nimeenda huko nimepeleka chakula tayari.
Ile mic hapo tutazungumza na Dina. Ile hapo baadaye kidogo kuja kufanya nini tutakuja kuzungumza na Dina.
Tusiweke, trust me. I know what I'm talking about. Sikiliza, I know wewe ni professional. Hebu tujaribu kuingiza professionalism na local at the same time.
Sasa tukifanya hivi tutakuwa tunafanya kile kile alichofanya naye.
Sasa hatuna buffet table, my darling.
Okay, kuna njia nyingi. Sio lazima uwe na buffet. Kama una chef, chef kazi yake kuletea chakula kutoka jikoni. Umekaa, yeye anakusevia.
Sasa leo hatuna chef.
Ndio itabidi yani hata mama mwenyewe atakuwa awe chef. Anasevia familia yake.
Sawa.
Yeye ndo anatoa jikoni, anaenda wali, anaweka kwenye sahani, hivyo. Yaani kudispatch chakula mezani.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu ili tuende na
Mimi nadhani tufanye hivyo, vyakula vikae jikoni. Tutachukua kama nataka watu wanakula, wakati watu wanakula. Otherwise ile nimeangalia ile console, nimeona ni nzuri. Nilitaka nichukue ile console.
Wote ni wabebe na kila mtu zao yake yake wote ni moja, wote wamekaa pale.
Sikilizeni. Wewe huku mtaani kwenu hamna mtu ana hire table. Tukachukua hata meza zile nyeupe, tuifunge kitambaa, we put food there, alafu watu, maana huyu ni professional nakwambia ana challenge hatari.
Meza, yes, hata yeye tukaweka hatuwezi kuweka mezani.
Alafu zile za kukaa wenyewe wapi watakaa wapi?
Hamna? Sawa, muite mlinzi. Meza tu, hata nje una meza ya plastic.
Yaani meza tu tukipata meza. Ya plastiki meza.
Ningebeba meza.
Hiyo meza inunuliwe juu. Maana pale kama kuna kile kidude kile pale.
Twende kwa sababu for time being tunaweza tukafanya
Ile iko chini.
Labda tukaweka wakawekwa kiti na weka kiti afu wakashusha nani.
kitu gani?
Iko chini sana.
Iko chini.
Iko wapi?
Yule ndio anaonekana yuko busy.
Ili tupate muonekano eh.
Na yule naye
Dada, usivunje vyombo ndio kwanza vimefika. Kuna kitu nataka, yani hiyo meza inanipa stress.
nini unataka? Meza inapatikana.
Hiyo chai.
Hapa.
Ungefunga dirisha ile kule.
Tego.
Nani?
Maisha yatakuwa magumu humu ndani.
Ni haya matawi nakwambia ndio yanaleta joto sana.
Si wengine tuna mafuta yetu yamesheheni. Okay.
Mtangazaji maarufu wa AFM Dina Marious, mambo
Poa Imelda, za siku.
salama, unaendeleaje?
Niko poa Imelda, tumetoka mbali toka 2006 I think.
Sana. 2006 nakumbuka, Tuko pamoja miaka kabisa.
Tuko pamoja. Tunaendelea kupambana. Afu wewe mbishi. Mbishi sana.
We kama we ndio mbishi, maana ni mbishi.
Ay, maisha ndio yanavyotaka, hamna kuachilia yani.
Maana kwanza mimi nilifikiria ulimwanzaje Nandy? Maana nikajua labda angekutoa mbio hivi, wewe inakuwaje? Mbona tunafuatiliana maisha nini na nini?
Mwenzangu. Yaani mimi kwanza nilikuwa hata sijaona hiyo post yake ya msosi wake na bwana Mopao.
Mopao.
Sasa nikaingia DM nikaona Dina nenda kwa Nandy, nenda kwa Nandy. Mdogo wako katutia aibu leo, mdogo wako katutia aibu. Huyu inaonekana afuatilie Clean Home Challenge. Sio anafanya zile challenge za mambo ya nyumbani.
Yes, ndio mambo ya nyumbani.
Hebu msaidie mdogo wako Sio nini Mwingine akaja. Dina, bora utufanyie hata challenge ya namna ya kupangilia meza. Inaonekana hili swala la kupangilia meza sio Nandy tu, hata sisi wengine tuna hiyo shida. Nikapita pita, nikasoma comments. Nikasema ngoja niamke asubuhi nione akili yangu itaamkaje. Kwa nilipoamka asubuhi nika make up my mind, nikasema let me ask. Watu wangapi wanajua kupanga meza? Watu wangapi wanaweza wakatengeneza table setup? Kiukweli, yani kiukweli ukweli sisi Tanzania. Kwa hiyo nikawa challenge tu wa my followers kwenye Instagram page, nikamwambia kuna issue hii imekuja mezani kwangu. Je, Kuorganize vizuri, kwa nini tusimpelekee Nandy vyombo?
Ah, kweli kabisa.
Nikasema this is very good idea. Lakini nikaa najiuliza Nandy ataipokea positive?
Hilo hata mimi ndo nimejiuliza, maana hata sikutegemea kama Nandy anaweza akaiko busy na yeye anapanga panga hivyo vyombo.
Nikajiuliza ataipokea positive au ataona labda tumemuona ajui au ndo sehemu nyingine ya kuendelea kumdoboa.
Ehe.
Basi mimi nikaiendeleza, lakini nikasema it's okay, nitafutieni vyombo. Mimi nitajua niongee naye, if she will agree tutafanya. Kwa hiyo mimi nikampigia simu ikawa inaita, then nikamwandikia WhatsApp nikamwambia Nandy mdogo wangu hongera kwanza kwa mambo mbalimbali yanayoendelea, lakini kuna hichi chako ni advantage, sio kama hata unavinunua unaletewa eti la email da kweli.
Kweli haya.
Table nani dinner set ya 250,000 300,000 kweli?
Hapana, sio rahisi.
Sio rahisi, alafu sidhani kama ilikuwa kwenye plani zake, umeelewa? Lakini unaletewa, hebu ona majaro yake yale ya kizungumzo.
Wakati unamuona.
Umeona? Ameletewa seti nzuri kabisa, yani hajaenda kuinunua, imeletwa tu out of love. Unajua watu wengine wanapompenda mtu wanataka kumuonyesha.